Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah haka hamdan wassalatu wassalamu ala ashrafi anbiyai saidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ama baad. Baada ya kumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo nataka niwafikishieni kipindi chenu ambacho mnakipenda, kipindi Mwangaza kinachoangazia jamii. Leo basi nataka tuzungumzie mambo masaba ambayo ukiyakutana, nataka tuzungumzie mambo masaba ambayo mwanaume yeyote duniani akiwa nayo, ukabahatika kumpata huyo mwanaume kama mume au kama mchumba, basi usimuache kamwe. Usimuache, maana atakuwa ni mwanaume mwenye kukufaa katika maisha yako. Ni mwanaume ambaye anaweza akakuongoza na kupeleka katika njia nzuri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atairidhia. Tunaanza na jambo la kwanza. Mwanaume yeyote ukimuona ni mwanaume mwenye kuisimamisha ibada, mwanaume mcha Mungu mwenye kumpenda Allah na kumhofu, basi jua mwanaume anakufaa katika maisha yako. Kumbuka Mwenyezi Mungu amewapa daraja akasema, rijali kawamuna ala nisai, wanaume ndiye viongozi wa wanawake. Kwa hiyo huyo anakuwa amesimamia ule uongozi wake ambaye Mwenyezi Mungu kamkabidhi. Kwa hiyo ukiona mwanaume anakuongoza katika ibada, anaongoza familia yake yote katika uchamungu, nyote mnakuwa ndani ya nyumba ni ibada. Wallahi jua kama huyo ni miongoni mwa waume wema wanaofaa. Maana si kila mwanaume anafanya ibada, sio kila mwanaume anaswali. Na hii ibada inaweza kuwa ni sababu ya kumkataza mengi mabaya na kumwamrisha mengi mazuri. Kwa hiyo ukiona mwanaume ana ibada, masha Allah, tabarakallah, jitahidi kubana hapo hapo wala usitoke. Tunaenda na jambo la pili, mwanaume mwenye kusamehe. Subhanallah, mwanaume mwenye kuwa na moyo wa usamehevu. Kwa kweli hilo ni jambo adhimu sana. Ukipata mwanaume ambaye anaweza kukusamehe, maana wengine wengi hawana msamaha katika roho yao. Unapokosea anakuwa ameweka kwenye nafsi yake, hata ukirudi kukosea anakumbusha kile ulichokosea tena. Kwa hiyo ukupata mwanaume mwenye kusamehe na kusahau, hiyo ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huyo mlinde sana, mbembeleze, muweke salama mme wako, kwa sababu utakuwa umepata ni zawadi. Mwanaume msamehevu ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Maana sisi wanawake tunajijua, tuna makosa mengi sana. Siku kwa siku tunakosea kwa kujua na kwa kutokujua. Kwa hiyo ukipata mwanaume mwenye kujua kusamehe, wallahi usimchezee dada yangu. Huyo ni ushauri wangu. Na jambo la tatu, mwanaume mwenye kukidhi haja zako. Kiukweli kuna wanaume wengine wanaoa lakini niseme kwamba hawajafikia hata uwezo wa kuweza kuoa. Maana uwezo wa kuoa ni uwezo wa aina mbili, kuweza kumhudumia mke wako na kuweza kukidhi haja zake. Nikisema kukidhi haja zake, acha nizungumzie kuhusu hisia. Mwanaume mwenye kukumalizia hisia zako, kukufanyia kile unachokihitaji wewe, huyo ni mwanaume wa kubembeleza sana, muheshimu na uone kama umepata faraja mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni faraja, ni neema Mungu anakuwa amekupa, kwa sababu wengi wanafikia kuvunja ndoa zao, wengi wanafikia kutoka nje ya ndoa zao. Kwa sababu gani? Wanaume hawawezi kuwakidhia haja zao. Kwa hiyo ni vizuri sana kumlea mme kama huyo ambaye anaye uwezo wa kuweza kukuridhisha na kukidhi haja zako zote ambazo unazihitaji. Tunaenda kwenye mwanaume wa nne. Mwanaume wa nne ni ule mwenye kusikia ushauri wako. Alhamdulillah, ukipata mwanaume mwenye kusikia ushauri wako, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni miongoni mwa neema sana, tena neema kubwa sana, kwa sababu wanaume wengi wana kitu kinaitwa kama ugararizi. Yaani yeye akichukua maamuzi ni hayo, atashauriki, haambiliki.
Mimi ni mwanaume, nimeshasema nimesema. Ila ukiona umepata mwanaume mwenye kukaa chini akakusikia kama mke wake, akajua mke wangu ni mshauri wangu, ni rafiki yangu, ni kitulizo changu, lazima nimsikilize. Hiyo pia ni neema kubwa sana. Ni kitu pia cha kujivunia, kwa sababu wengi hawawasikii wake zao. Kwa hiyo wewe ukipata mwanaume mwenye kukusikia na akatembelea ushauri wako, basi wewe muenzi, mbembeleze, mdekeze, ujue hiyo ni miongoni mwa neema kubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amekupa. Mwanaume wa aina ya ngapi? Tano, ni ule mwenye huruma, kukuhurumia. Allahu Akbar. Ukipata mwanaume mwenye kukuhurumia, yani shida yako ni yake. Ukiumwa anajihisi kwamba yeye ndiye kaumwa, anajisikia vibaya. Hata yani huruma hata kwenye familia yako, akiona una matatizo ama umepata tatizo, labda mamako anaumwa, labda tatizo lolote, amesimama yeye kama yeye, ili mradi akuridhishe mkewe, ajue kwamba umeridhika ama umefurahi kwa kile ambacho amekifanya sababu yako. Anakuhurumia, hataki uwe katika matatizo haya na yale. Huyo naye ni mwanaume wa kuheshimu sana na kuweza kumfanyia ihsani, maana unakuwa umejaliwa ama umebarikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanaume wa aina ya tano ni ule mwanaume mchapakazi, mwanaume mwenye kupenda kutumika. Maana kuna wengine wanaume ambao ni wazembe, hapendi sana kusimama na kuitafutia familia yake. Mwanaume mzembe ni mwanaume ambaye hafai kabisa. Mwanaume ni yule kusimama kama rijali ndani ya nyumba na kutafutia familia yake. Kwa hiyo wewe ukiona umepata mwanaume mfanyakazi, kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ukiona mtu anasimama juu ya kukuhangaikia wewe na wanao, kwa hiyo huyo anastahili kupata utulivu, anastahili kupendwa zaidi, kumpa muda wa kupumzika, wala usimpi kero yoyote, wala usimpi maudhi yoyote. Maana yake hiyo ni miongoni mwa neema kubwa ambao Mwenyezi Mungu anakuwa amekujalia. Pia mwanaume aina ya saba ni ule mwanaume ambaye anapenda kuletea zawadi. Akitoka anasikia maskini mke wangu. Yaani anakufikiria popote alipo, sababu mtu mpaka kusema akuletee zawadi, bi maana amekufikiria. Uko katika moyo wake, uko kichwani mwake, hata akiwa kazini anajua tu mke wangu yuko nyumbani, acha nimpelekee even a sweet, yani hata pipi, hata biscuit, zawadi yoyote kwake anasikia ni ufahari sana kumletea mke wake. Unaweza kuona amekuletea hata ndizi, hembe, kitu kama hicho ni kushukuru sana, maanake sio kila mwanaume anakumbuka kumletea mke wake zawadi. Hiyo ilikuwa ni tabia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa akipenda sana kuletea wake zawadi. Kwa hiyo ukipata mwanaume kama huyo, dada yangu, mshikilie, mdekeze, mfurahishe, maana hiyo ni miongoni mwa neema kubwa sana kupata wanaume wenye tabia hizo saba. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunazidi kumwomba atuneemeshe kwa wanaume wenye tabia hizo saba nzuri ambazo zinaweza kufanya tukaimarisha ndoa zetu. Naam, acha tuachie leo kwa siku ya leo, tuachie hapa. Insha Allah biidhnillah, kipindi kinachokuja tutazungumzia mambo matano kwa mwanaume ambaye hafai kabisa kukuoa. Mkiwa wachumba, akiwa na hayo mambo matano hafai kuwa mume wako. Tutazungumzia inshallah katika kuelimishana. Basi kipindi chetu hichi Mwangaza kiwaangazie nyote mnaonifuatilia, pia kitupe mafunzo yaliokuwa mazuri. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nipo ni sauti ya usingizi.